Sana hapa tunamwangalia jinsi gani alivyokuwa naingia huyu ambaye anajiita Alison Mwakyembe, waziri wa utamaduni na michezo, ambaye alikuwa anaingia kwenye uwanja wa Fiesta ambako leo kuna maandalizi ya kutengeneza majukwaa ili Fiesta ifanyike tarehe 8 mwezi wa 12 2019 katika uwanja wa Uhuru. Huyo hapo hao ni waandishi wa Clouds FM waliomzunguka na kina Adamu Mchovu wakiwa wanaongea naye. Alison Mwakyembe yupo katikati akiwa amezibwa na hao watu wanaomchukua kamera. Yote kwa yote, asante kwa kusikiliza hii habari. Endelea kusikiliza kwamba utapata jinsi gani anavyo move huyo Alison Mwakyembe kwenda sehemu nyingine. Asante sana.
Itakuwa ni kuhusiana na tukio la tarehe 8 Disemba ambalo wana Mbagala, wana Temeke, Wailesi, wana Chang'ombe, wana Keko na watu wote wa karibu hapa. Nahisi itakuwa ni kuhusiana na tukio la tarehe 8 Disemba ambalo ni tukio la Tigo Fiesta Finale ambayo itafanyika hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, na tunahisi una enjoy matukio yetu.
Yes. Yeah.
Endelea mwana.
Unaogopa? Sijai kuogopa. Okay, Wanavumbua TV kama alivyo jamaa alivyoongea hapo MC wetu, nami hapa naitwa Fabidigo wa kila siku katika TV yetu ya Vumbua TV na Fabidigo TV. Katika yote kwa yote, kama mnavyoona ujenzi huo ndo unaoendelea hapa uwanja wa Uhuru, ambapo tarehe 8 mwezi wa 12 2019 Fiesta kali itakuwepo hapa na kina Solo Mwamba, kina Juma Nature, kina Badesti, akina wasanii wengi sana, kina Shilole, sijui wangapi na wataja, hata Alikiba nasikia yupo. Kama Vumbua TV tumekuja kupitia kwenye kufuatilia hivi viwanja kwamba ni ukweli ulio kweli, na goli la kusini mwa uwanja huu tayari lilishang'olewa kwa ajili ya kuweka hiyo nini inaitwa
kwa ajili ya kuandaa jukwaa la Tigo Fiesta 2019 Grand Finale.
Yes. Yes. Yeah, nipo na
Litakuwa ni tukio la kihistoria ambalo watu wote wamelisubiria kwa hamu kuona ni kitu gani vijana hawa kutoka Clouds Media wametuandalia sisi kama
tena. Kwa mbali pale tunamwona mheshimiwa anayejiita Harrison Mwakyembe, mbunge wa Kyela huko Ikolo, kijiji chake ndo alikotoka, na ndo shule niliyosoma mimi sekondari. Watu hawawezi jua, lakini amini hilo nalokuambia. Kwa hapa tupo hapa kwa ajili ya kuchukua hizi habari nikiwa na mshikaji wangu ambaye ni MC wa TV zetu hizi za channel za Vumbua TV, Fabidigo TV. Nipo naye anaitwa Rogers, nami naitwa Fabidigo. Yote kwa yote, maspika hayo mnayoyaona yako fresh. Wala hakuna baya ukisubscribe TV yetu ili breaking news za habari hizi ziweze kukufikia wewe kila ulipo na kila siku tukiwa natoa breaking news, habari za papo kwa papo na habari mpya. Asante sana. Huyu ndo mchovu mrefu aliyevaa nyeupe huyo. Yupo na waandishi wa habari wa Clouds na makamera yao kama unavyosikia. Kama hivyo unamuona Mwakyembe pale. Mwakyembe pale.
Akiwa na bwana Shafi Dauda na crew nzima ya Clouds Media wakiwa wanaenda kumuonesha jinsi maandalizi yalivyokuwa yamepamba moto kwa ajili ya siku hiyo ya tarehe 8 Disemba, siku ambayo itakuwa ni ya kihistoria na siku kubwa.
Akiwa na Shafi Dauda aliyevaa chekundu. Yes. Yeah.